Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio amenijalia afya na uzima mpaka sasa nimesimama hapa nikiwa natoka kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo hili. Lakini kipekee kabisa nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuniteua kuwa mmoja kati ya wagombea katika majimbo yote yaliyoko hapa Tabora mjini. Lakini kipekee niwashukuru sana viongozi wangu, mwenyekiti wangu wa chama taifa, mama yangu kipenzi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wenzake. Lakini pili nishukuru sana viongozi wangu wa chama mkoa wa Tabora wakiongozwa na mwenyekiti wetu kaka yangu Saidi Nkumba pamoja na uongozi wake mzima wa mkoa. Lakini tatu ni washukuru sana viongozi wangu wa wilaya, kamati ya siasa ya wilaya, sekretariat ya wilaya, kwa kweli nawashukuru sana. Wamenipokea vizuri kama ambavyo mmeshuhudia wenyewe jana, mmeona mapokezi yalikuwa makubwa na yalikuwa ni ya muda mfupi sana ambayo yaliandaliwa na katibu wangu ndugu yangu kaka yangu Muhina, lakini mmeona jinsi ambavyo mapokezi yalivyokuwa, na nikishukuru sana chama changu katika jimbo la Tabora mjini, kwa kweli wamefanya kazi kubwa, tumefanya mapokezi mazuri na hata sasa mnaona bado kuna utulivu. Najua nyinyi ni waandishi wa habari, mnajua maeneo mengine kumekuwa na sintofahamu, lakini kwa Tabora mjini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hakuna kitu chochote ambacho kimeweza kutuvurugia ama kusababisha kutokuwa na amani katika zoezi hili ambalo nimelifanya muda si mrefu hapa katika ofisi za Tume ya Uchaguzi. Kila kitu chini ya jua kinawezekana, na kura za maoni ni kura za maoni, ni mwanzo wa mchakato, lakini upo mchakato unaoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka kufikia hatua hii ambayo leo unaniona niliyekuwa namba 3 nimefanikiwa kuwa ndiye mgombea ambaye napeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili la Tabora mjini. Na mimi niseme kwamba haya mambo mengine ambayo ya kuonana na aliyekuwa mgombea, tutakutana, tutazungumza kwa sababu hatuna ugomvi. Tumekuwa naye kwenye kura za maoni tukiwa kwenye gari moja na tunaongea vizuri sana. Ni mambo tu ya mchakato yameenda na yalivyofika hapa sasa. Na kama kweli yeye amezungumza, mimi nitakaa chini nisikilize clip yake, nami nitaangalia namna bora ya kuweza kusema baada ya kuwa na mimi sasa nimeweza kumsikiliza na kujua nini ambacho amekizungumza. Lakini nimshukuru kwa kweli kama amekubali na kuhusiana na mchakato wa chama, na hiki ndicho Chama cha Mapinduzi. Tumekomaa, tunajua kwamba chama kikiamua basi inabidi tufanye, lakini pia turidhiane ili kuweza kusonga mbele kuhakikisha kwamba chama kinashinda. Hizi ni kampeni ambazo zinashirikisha chama sasa moja kwa moja, tofauti na kampeni za kura za maoni. Kwa hiyo chama changu kipo, viongozi wangu mahiri na thabiti wapo, kamati ya siasa ya wilaya ipo. Kwa hiyo tutakaa, wameshaamua, wameshaona namna gani ambavyo tunakwenda kwenye kampeni hizi. Lakini kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kina mipango, kina mikakati ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda kwa asilimia 99.9. Mimi naomba sana wananchi wa Tabora wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi, wamuunge mkono mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan, wamuunge mkono mgombea ubunge wa jimbo hili la Tabora mjini Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, lakini pia na madiwani wetu wote. Tunaamini kwa ilani hii ambayo imesheheni na imeshiba na inayo mambo mengi ambayo tunakwenda kuyafanya kwa ajili ya Watanzania ambayo tutayaeleza wakati utakapofika kipyenge kitakapopulizwa. Lakini yako mengi mazuri ambayo tunataraji kupeperusha bendera hii na kuwaambia wanatabora kwamba nini ambacho serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu hii ya 6 itakwenda kufanya ndani ya miaka hii 5.
Bunge kupitia Chama cha Mapinduzi Hawa Mwaifunga amekwisha chukua fomu kwa ajili ya kuanza kuzisaka kura. Naomba niwathibitishie wanatabora wote kwamba hii ni mashine ya kusaga na kukoboa, tuko tayari. Jana katika mapokezi nyinyi wote mliona watu wengi ambao wameweza kushuhudia mapokezi yalivyokuwa. Kwa dakika chache tu aliweza kusimama na kuweza kuongea pale. Naomba niwathibitishie kwamba tunakwenda kuzisaka kura kwenye kila aina, na bahati nzuri naomba niwaambie wana Tabora, Chama cha Mapinduzi baada ya kupembua na kuchambua kimetuletea mgombea anayejiuza mwenyewe. Huyu si mgombea wa kupaka mafuta, anajiuza yeye mwenyewe. Ana uwezo wa kutengeneza kura zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tukae mkao wa kula. Siku chache zijazo tutatoa ratiba ya kampeni, tutapita katika kata zote, katika matawi yote na maeneo yote. Tutafanya mikutano mikubwa na tutampa nafasi kubwa ya kuzungumza.
Naomba niwathibitishie wanatabora na Watanzania wote kwa ujumla, Tabora ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Tabora ina wakazi na wananchi ambao wameshiba itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya uteuzi huu, kwa kujua kwamba kwa mujibu wa katiba na taratibu zetu za Chama cha Mapinduzi, mgombea yote anayeteuliwa na chama tunatii maagizo ya chama. Wanatabora wamepokea kwa bashasha kubwa, na ndio maana jana kulikuwa kuna msafara wenye magari, pikipiki, bajaji, ngoma za kienyeji na kadhalika, kwamba wameridhika na uteuzi huu. Ndio maana Tabora iko salama. Haya yanayoendelea kwingine, inawezekana tu kwamba labda wananchi kwa bahati mbaya tu labda hawapitipiti vizuri katiba ya Chama cha Mapinduzi, yako baadhi ya mambo hayaelewi, lakini kwa watu wa Tabora tunaelewa katiba ya Chama cha Mapinduzi, tuko tayari kuendelea kuzisaka kura, na ndio maana unaona Tabora imetulia na itaendelea kutulia.